Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Sironga amedokeza kwamba kuna idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wanaripoti katika shule hiyo kwa idadi kubwa. Serikali hata hivyo ilikuwa imeorodhesha nafasi zaidi ya 800 katika shule hiyo. Hata hivyo kuna changamoto kubwa ya mabweni na upungufu wa miundo misingi ya kudumu ama ya kudumisha idadi kubwa ya wanafunzi. Lamek Aongo na taarifa hiyo.
Ikiwa ni siku ya pili ya kuripoti shule kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, idadi ya wanafunzi wanaoripoti katika kaunti ya Nyamira ni ya kuridhisha. Katika shule ya upili ya wasichana ya Sironga, mwalimu mkuu Ivo Odhiambo anasema kwamba serikali iliwapa nafasi wanafunzi zaidi ya 800 na kulingana na hali ilivyo, huenda wakashuhudia upungufu wa miundo misingi ya kuumudu idadi hii kubwa.
Today we are receiving our Form 1s as instructed by the Ministry of Education. And as it stands now, the response is very good. Checking on the ministry portal, we noticed that out of the possible 815 girls that the government gave us, over 700 parents had already downloaded the letters. We are equal to the task, but with 100% transition, one or two facilities must be overstretched. But that is positive stress, because with that, definitely the school is going to expand, and that also gives us an opportunity to look at other ways and means.
Aidha, wazazi nao wameridhishwa na matayarisho yaliyowekwa na shule hiyo katika kuwapokea wanafunzi hao, huku usimamizi wa shule hiyo ukirahisisha mbinu na ratiba.
Wazazi tulikuwa wengi, wametushughulikia with kind hearts. So nataka kushukuru hata kama wengine nimewaacha wakipanga line, I hope na wao watamaliza vizuri. So with me I'm happy, I'm even impressed with the way the school is looking, and I want to wish all our girls the best.
You, this place is a wonderful place, especially I've seen the way teachers have handled us, even the subordinate staff. I can't complain much, but it's relatively a good school. Yeah.
Kwingineko, katika shule ya wasichana ya Mama Ngina, kaunti ya Mombasa, shughuli hiyo inaendelea vizuri. Mwanamisi Omar ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
We were actually given 288 by the government to admit, while our capacity is 250. But we are not crying. We will take them in, we will see what to do and ensure that every girl that was given was selected to come to Mama Ngina Girls will find a place here. And whatever, being a national school, we take from all counties. So we will take in a few, but not all. The waiting list is overwhelming. It's too big, but we just have to consider it. This year we are supposed to be admitting 288 girls. Compared to last year, we were admitting 250. So that's a rise, especially because of the 100% transition. So we are expecting 288 girls. So far, I have not experienced any problem. The admission is very smooth. The girls that are coming were called to come to Mama Ngina Girls. I believe it's a school of their choice. And so far, so good. We are admitting them very smoothly. The parents are very cooperative, and most of the parents have complied with what we requested. And actually, as a school, we did not have overboards. We just requested.
Huku wanafunzi wakiendelea kuripoti kote nchini, wazazi wamekuwa wakilalamikia ugumu wa maisha hususan baada ya janga la korona. Aidha, baadhi yao wamepinga hatua ya usimamizi wa shule kadhaa kutaka kila bidhaa kununuliwa shuleni humo.
Asante sana Lamek Aongo. Kwa hakika gharama ya maisha imepanda kwa kiwango kikubwa. Leo asubuhi nilikuwa nasikiza kwenye kituo cha redio kuna